Yesu ndio mkate wa uzima, ndio chakula chetu, ndio Pasaka yetu, ndio nanili mkate wetu na divai yetu. Wale wanaoshiriki mkate na divai wanashiriki mfano, lakini uhalisia hawashiriki. Maji, kumbuka Yesu alikutana yule mwanamke nani yule mwanamke alikuwa naye kisimani, yule mwanamke yule walikuwa waruhusiwi kuchangamana Waisraeli na wananilii, akamwambia kwamba nikikupa maji yangu hautaona kiu tena. Maji ya kweli ukiyanywa unapata kiu tena. Pale alikuwa neno lake la Mungu. Neno la Mungu hautahitaji neno kutoka kwa nini? Kwa manabii wa uongo. Yule mwanamke Msamaria Yesu alikuwa naye. Haya, tumaliza hapo. Yesu anasema heri wenye rehema maana watapata rehema. Kama usamehi watu na wewe hautapata rehema. Lazima urehemu hata kama mtu amekukosea kosa gani, awe mme au mke, Mungu yeye ameshasema lazima usamehe. Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Moyo, nini maana ya moyo? Moyo sio moyo wa kusukuma damu. Ha? Moyo maana yake ni ufahamu, ni akili. Ukiwa neno la Mungu ambalo ni sahihi katika ufahamu wako, kwenye ubongo wako, ukaachana kuenenda kulingana na mawazo yako na mafundisho ya manabii wa uongo haya maji na mafuta na chumvi za upako na nini na miujiza, mazingaombwe hayo, au wakina nani, wakina Mwamposa au wakina Nabii Suguye au wakina Nabii Kuhani Musa, hayo mazingaombwe ukiachana nayo ukabeba neno la Mungu ambalo ni la uzima, ukaishi katika msingi wa neno la Mungu, huo ndio moyo safi. Ukiwa na maarifa sahihi utaenenda sawa na neno la Mungu. Yesu yeye kitu kikubwa alichokuwa nacho ni maarifa, moyo wake ulikuwa safi, maana alikuwa na neno la Mungu, alafu pia alikuwa analiishi neno la Mungu, maana hakutenda dhambi miaka zaidi ya 33 aliyoishi duniani. Wanasema heri wapatanishi. Ukiona watu wanagombana, wapatanishe. Sasa wewe unakuwa wa kwanza kuwa mgomvi kwenye kanisa, kuvunja kazi ya Mungu. Maana hao wataitwa wana wa nani? Wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wewe ukiokoka, watu dunia itakuona wewe ni mpumbavu, mjinga, mpuuzi, hauna akili, umefilisika, lakini mbele za Mungu wewe ni tajiri, una akili, yaani wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiuziwa watu hata kama watu hawakuelewi, wewe fuata imani, ng'ang'ania imani. Watu waliuawa kina Stefano kwa ajili ya Injili. Walibaki kwenye kweli, wakasimamia kweli. Hawakuwa na makorokoro hayo maji na mafuta. Upuuzi tu, perfume za upako, sijui ni takataka gani, sijui eti leo siku ya stika, sijui rosari, sijui nini, sapuli, sijui kumsamia Bikira Mariamu. Hawakuwa na hizo takataka za sanamu. Walisimama kwenye Injili ya kweli. Ndio maana waliuawa. Ukisikia wanyama kwenye kitabu cha Ufunuo, zile pembe 10 na wanyama 10, hayo ni masuala ya mataifa. Serikali itaambatana na shetani, itatesa watu wa Mungu. Haitakubali mchungaji anayehubiri kweli. Watu wote watakaohubiri kweli watapiga.